Uhusiano uliopo kati ya siasa na uchumi na elimu, tumemsikia aliyetutangulia hapa mwenyekiti alivyozungumza kwamba huwezi kuwa na siasa nzuri kama una uchumi ulio imara, lakini inawezekana kabisa wakati mwingine kwamba kinachotangulia ni siasa kabla ya uchumi, ingawa wakati mwingine uchumi unaweza ukaitangulia siasa. Wawili hawa wana uhusiano wa muda mrefu sana na wanaamua mwenzake aweje. Uchumi unaweza ukaamua siasa na siasa zinaweza zikaamua uchumi. Viwili hivi vikishaamuliana, wanamwambia elimu afanye nini. Kwa hiyo yale yote tunayoyaona katika mifumo ya elimu, ukweli ni kwamba ni maagizo yaliyotoka kwenye siasa na maagizo yaliyotoka kwenye uchumi. Siasa ni uchumi, uchumi ni siasa, na wawili hawa chombo chao cha kusafiria huwa ni elimu. Kwa hiyo wewe unapopata elimu sasa hivi, maana yake unapata kile chombo, na mwisho wa siku utakapohamia huko kwingine ambako nako unaweza ukawepo sasa hivi, utakwenda vizuri. Wanasiasa duniani mnaowajua wakubwa wale, wanapoamua kufanya kampeni huwa wanaenda kwa walioshikilia uchumi, yani wenye fedha, kuomba uwezesho. Na wakati mwingine hata wanaofanya vizuri ni wale wenye uwezesho uliotokana na uchumi. Siasa zinapozungumzwa utawasikia wakitaja sana jinsi watakavyoipa elimu kipaumbele, kwa sababu elimu inagusa kila sekta ya uchumi. Haya unaweza ukayaona kulingana na historia ya mwanadamu inavyotufundisha. Bahati mbaya mvua inanyesha, sijui ni kwa kiasi gani mtaweza kunisikia. Kama unisikii, bora hata ukasogea karibu, utasoma midomo. Mwanadamu alipokuja duniani alijikuta analazimika kutafuta riziki, sawa sawa na tunavyowaona wanyama wengine wakihangaika mpaka leo kule maporini na vichakani. Na sisi tulianzia huko, tukaanza kutafuta matunda na kukamata wanyama wakati mwingine kwa mikono. Huo nao ulikuwa ni uchumi, lakini ni uchumi uliokuwa na maarifa kidogo, ni uchumi uliokuwa na elimu ya chini. Sasa ukiwauliza wanadamu wa leo, na mimi kwa kuwa ni wanafunzi na mimi ni mwalimu, niwaulize mnijibu, bado tunawinda? Bado tunatafuta matunda? Wangapi wanasema hapana? Kama unasema huko tulishatoka, nyosha mkono, usiogope, wala sio mtihani huo. Wangapi wanasema tulishatoka huko? Kumbe hamnisikii. Nasema hivi, katika historia yetu wanadamu tuliwahi kuwa kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Utasikia kwa mfano kule Zanzibari wanaongea uchumi wa buluu. Uchumi wa nini? Wa buluu. Maana yake kuna maarifa yameongezeka pale. Tunaendelea na uvuvi ule ule kwa sababu ni rasilimali tuliyokuwa tunaitafuta tokea tukiwa katika ujima, lakini tumeboresha kwa kuleta uchumi wa buluu. Sasa mnapoambiwa ninyi vijana kwamba kuna fursa kwenye siasa na kwenye uchumi, mojawapo ni huo uchumi wa buluu. Jitahidini muuelewe, ili mtakaposifia kama mlivyo mama ametoa mikopo hiyo, vijana wanaipata kwenye halmashauri, unaweza ukauchukua ule mkopo ukaingia katika ule uchumi wa bluu. Sio kwamba unaenda kuwa mvuvi wa kupiga kasia au kutumia ndoana, bali wewe una maarifa, elimu imekusaidia, unaweza ukautumia ule uchumi wa bluu.
Kwa hiyo nitoe wito asubuhi ya leo, jamani vijana, kuna fursa hapa Tanzania iko katika uchumi wa bluu. Ni wajibu wako wewe kuelewa ni kitu gani hicho ili uweze kuifata hiyo fursa. Sasa binadamu wakati ule walipambana kwenye hayo mapori na vichaka wakifanya ule uchumi wa kijima, lakini baadaye mapambano yalihamia shambani. Wakagundua kwamba yale matunda wanayoyatafuta porini wanaweza wakaweka kwenye shamba. Kwa hiyo ukageuka uchumi wa shambani. Wenye nguvu, na tunapozungumza nguvu tunazungumza siasa, ni wale waliokuwa na mashamba makubwa. Ndio maana wakaibuka makabaila. Wale walikuwa wanasiasa power pale, kwa sababu siasa ni power. Ukitaka kuachana na haya maneno magumu magumu, siasa, uchumi, sema hivi: nguvu, uzalishaji na kipato na maarifa. Hapo utakuwa umezungumza yale yale, siasa, uchumi na elimu. Kwa hiyo wakaingia katika kilimo, wakalima kwa kutumia jembe la mkono, lakini elimu ikaendelea kuwasaidia kwa kuwaletea teknolojia. Ndio uchumi unaongozwa na sekta ya kilimo, kwa sababu kilimo kinachangia zaidi ya asilimia 28 tofauti na hizo sekta nyingine. Ndio maana mnaona hata mama ambaye katika pongezi zake mmekitaja kilimo, na mimi naungana na ninyi kumpongeza mama katika swala alilofanya kwa kilimo. Hamna makofi hapo. Hujaelewa kwamba nimezungumza hata Rais Mwinyi Zanzibar na uchumi wake wa bluu. Hujaelewa kwamba sasa nimehamia kwa Mama Samia na kilimo. Sasa kilimo kina uhusiano na elimu. Wakati ule Mwalimu Nyerere alipoanzisha hata chuo kikuu akawa anawaambia ninyi wasomi msijitenge na watu, mtarudi kwa watu. Wengine wakaelewa kwamba labda anatuambia turudi kwenye kulima, kushika jembe la mkono. Moja, kuna kitu kinaitwa agribusiness, biashara ya kilimo. Sasa sio kwamba wewe msomi utakapokwenda kwenye hiyo sekta ya kilimo ambayo mama anaiboresha kwa kuwapatia ardhi, basi mama akasema kashike jembe ukalime. Hiyo ardhi itumie, chomeka na hicho kitu kinachoitwa agribusiness ambacho asubuhi ya leo umekipata kwenye huu mhadhara. Watu wanafanikiwa sana katika hicho kitu duniani katika agribusiness. Na nitawaambia kitu kingine ambacho Mama Samia anafanya. Amezungumza juu ya elimu na ujuzi, akahimiza mitaala yetu ipitiwe ili iweze kuingiza hicho kitu muhimu cha elimu na ujuzi. Miongoni mwa ujuzi ambao Tanzania tunapungukiwa ni ujuzi unaohusiana na agribusiness. Sasa jitahidi na wewe upate huo. Mitaala ya elimu kama mlivyosikia ya msingi na sekondari inafanyiwa mapitio, na juzi kulikuwa na kongamano kubwa ili waweze kuingiza mambo ya ujuzi. Natamani hata agribusiness iingie. Mitaala ya vyuo vya kati vile VETA na technical colleges nayo inafanyiwa mapitio, na ukweli ni kwamba kumekuwa na mradi unaitwa ESPJ, kati ya miradi ambayo hamjampongeza mama, kama umeusikia huo mradi ESPJ, ukiwa unatafuta kwamba tuingize ujuzi katika vile vyuo vya kati viweze navyo kuzalisha vijana wenye ujuzi watakaoingia katika sekta mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hiyo sekta ya kilimo, tena wawe na ujuzi wa agribusiness.
Kwa majina yangu naitwa Dorcas Richard Mshiu, ni mbaraza wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninasoma Bachelor of Art with Education, masomo ya Geography na Kiswahili. Kama tunavyojua mada yetu leo ambayo tunaenda nayo, nipo nyumbani, natanua nyumbani katika kiwanda changu cha siasa. Naipenda siasa, yani ninaposema siasa naipenda sana, na ninashukuru sana mwenyekiti wangu kwa kuniamini na kunipa mada hii niweze kuongea na vijana wenzangu wa vyuo nikiwa kama mwakilishi wao. Naamini katika yale nitakayoenda kuongea kuna mengi ambayo nanyi mtapata nafasi ya kuongezea katika yale ambayo nitaenda kuyasema. Kama tunavyojua mada yetu inasema kwamba ushiriki wa vijana katika siasa na uchumi.
Je, sisi kama wanasiasa vijana tunajikitaje katika siasa zetu katika kuangalia uchumi ambao tupo nao, lakini tukiwa tunajua kwamba sisi ni vijana wa Kitanzania, tunategemewa na taifa letu. Je, siasa zetu tunavyozifanya zinatusaidiaje sisi katika uchumi, lakini pia uchumi wetu sisi unatusaidiaje sisi katika siasa? Kama tunavyojua, vijana wengi wa Kitanzania tumejikita katika masuala ya siasa, hususan vijana ambao tuko vyuo vikuu. Tumekuja katika vyuo vyetu hivi, wengine tumeanza siasa zetu tukiwa katika mwaka wetu wa kwanza, mwaka wa pili na wapi. Tumejikita katika siasa tukiamini kwamba siasa tukiingia kuna pesa, jambo ambalo sio kweli. Na hili limetupelekea sisi kama wanasiasa upcoming ambao tunakuja, tunakuwa tunashindwa kufikia malengo yetu kwa sababu tumekuwa tukitegemea pesa za watu mifukoni ili kuziendesha siasa zetu. Na jambo hili linatupelekea sisi kuanguka na kupelekea kupata vijana machawa na kupelekea kupata vijana wabeba mabegi. Sasa kutokana na swala hili la kuona kwamba vijana wengi tunajihusisha katika siasa tukiwa tukitegemea hatuna vipato sisi kama sisi ambavyo vinaweza kutusaidia kutoka katika nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine, tunapaswa kujikonekti katika fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni fursa nyingi sana ambazo zinatolewa. Kuna 4% za mikopo ambazo zinatoka halmashauri, ni asilimia kwa ajili ya vijana. Je, sisi kama wasomi, sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, tunatumiaje 4% hizi katika kujikwamua katika masuala yetu ya kisiasa? Sio kuchukua mikopo kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni, hapana. Tunachukua hii mikopo kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Je, sisi kama wasomi, sisi kama wanasiasa, tumeliangalia hilo? Na je, kama tumeliangalia, tumelifanyia kazi? Tunatakiwa kuzinduka sisi kama vijana tuweze kutumia zile fursa zilizopo katika jamii zetu ili ziweze kutusaidia kujikwamua katika swala la uchumi, na siasa zetu ziwe ni siasa zenye tija na manufaa makubwa kwa taifa letu. Lakini swala lingine, kama tunavyojua, vijana sisi ni tegemeo la taifa letu. Vijana ni wengi sana katika taifa letu. Vijana tuna uwezo mkubwa wa kuinua uchumi katika nchi yetu. Je, sisi kama vijana, sisi kama wanasiasa, tunaendaje kuinua uchumi wa taifa letu? Sio kwa ajili yetu sisi, bali kwa ajili ya watu wengine ambao wanatutegemea sisi ambao ni vijana, sisi ambao ni wanasiasa. Tumeamini kwamba tunaenda kuahidi watu tutawasaidia, tutawasaidia. Je, ni kweli tuna uchumi ambao tumejikita sisi kama sisi, ambao tukihitajika hata kutoa pesa kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia vijana au kuwasaidia wale ambao tunawaongoza ili kufikia lengo fulani, tunaweza? Tusijikite tu katika siasa za kuongea, sio tu siasa za kwenda kufanya kampeni, bali tujikite pia katika siasa za kwenda kulisaidia taifa letu, kulikwamua taifa letu katika swala la uchumi. Hatuwezi tukafanya siasa zenye tija kama hatuna uchumi mzuri sisi kama wanasiasa, sisi kama vijana. Tutumie nafasi zetu, tutumie uwezo wetu, tutumie elimu zetu zitusaidie sisi vijana kujikwamua katika swala la uchumi ili tuweze kuisaidia Tanzania yetu. Waga napenda kusema mara nyingi, hata katika Instagram yangu waga napenda kusema vijana ni tegemeo kubwa, lakini vijana tuna deni kubwa sana katika taifa hili. Je, deni hili ambalo tunalo sisi kama vijana wa Kitanzania tunalilipaje? Tunafanyaje Ili tuweze kulikwamua taifa letu, tuweze kuongeza imani katika nchi yetu sisi kama vijana. Kama tunavyoona, vijana tumeaminika sana katika nafasi mbalimbali. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuamini sisi kama vijana kutupa nafasi nyingi katika serikali yake. Hili ni swala ambalo hatutalizibia macho wala hatutafunga midomo yetu wala hatutaenda kuliongelea chini ya vitanda vyetu, kwani ni jambo ambalo linaonekana na linafanyika dhahiri. Je, tujifunze vijana wale walifanya nini mpaka kuaminika, na sisi tufanye nini ili kufikia katika malengo yale. Tusiwe ni vijana wa kusema tu, tusiwe ni vijana wa kwenda kwenye makongamano na kuimba tu na kuongea tu pasina kufanya matendo. Tusiwaambie wenzetu nendeni mkachukue mikopo 4% ipo. Je, sisi tumekwenda kuchukua? Tusiseme vijana BBT ipo, mama anatupigania, ameongeza budget mpaka bilioni 900 kwa ajili yetu sisi vijana, anatupigania. Je, tunatumiaje fursa hizi ambazo tumeonekana kama vijana tunaziweza kwa ajili ya kujipima na kujiongeza sisi kama wanasiasa, sisi kama vijana ambao ni tegemeo la taifa hili? Nipende kuwaomba vijana wenzangu, tuweze kuwa ni vijana wa mifano, tuweze kufanya mambo ambayo yatatuongezea imani sisi kama vijana. Watu wengi wanapenda kusema siasa ni uongo uongo. Mimi huwaga naendaga kinyume nao kabisa. Siasa sio uongo. Siasa inakuwa uongo pale ambapo unakuta unasema kitu ambacho hauna, pale inakuwa ni uongo. Lakini kwa nini wanasema vitu ambavyo hawawezi kuvi-implement? Ni kwa sababu hawana uchumi ulio thabiti, hawana pesa. Wanasema tutaleta pikipiki, vijana tutawaletea pikipiki, vijana tutawapa madaftari, vijana tutafanya hivi. Hawafanyi. Kwa sababu gani? Hatujajikita katika uchumi, hatujajikita sisi kama vijana kutafuta vitu ambavyo vitatusaidia kujijenga ili kufikia yale malengo yetu. Sisi ndo wanasiasa wajao, sisi ndo kina Tulia tujao. Je, tunafanyaje ili tuendelee kuongeza imani kwetu sisi vijana ambao tunakuja na tunaona kwamba kwa takwimu tulizonazo vijana ambao tunajihusisha na siasa ni wengi sana, lakini ambao tumejikita katika masuala ya biashara ni wachache mno. Uchumi sio tu katika biashara kwamba kwenda kuchukua nyanya na kuuza, hapana. Lakini unaweza kuimplement ukatumia elimu yako kutusaidia sisi wengine ambao hatuna hiyo elimu, ili iweze kutusaidia kufikia lengo ambalo tumekusudia. Sisi hatuwezi kufanya siasa zenye tija pasina kuwa na uchumi uliothabiti. Ni kweli mazingira tuliyokuwa nayo hayaturuhusu kufanya hivyo kutokana labda na mitaala ambayo tunailalamikia, lakini rais wetu ameliona hilo, amebadilisha, na watu sasa hivi wako kwenye implementation. Tunabadilisha mitaala ya masomo yetu. Lakini sio hilo tu, tumeweza kufunguliwa shule za VETA kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi. Je, vijana wangapi ambao tunahitimu au ambao tunasoma tumeweza kwenda kuzifuatilia zile fursa ambazo zipo kwenye vile vyuo vya VETA ambavyo vinafunguliwa au ambavyo vimekwisha kufunguliwa kwa lengo la kuongeza ujuzi ili tuweze kuinua au tuweze kujiinua katika uchumi. Tusiwe ni vijana wa kulalamika tu. Tusiwe ni vijana wa kusema hakuna ajira tu. Ni kweli ajira hazipo, lakini mama ametufungulia mlango wa fursa. Fursa ni nyingi sana ambazo zinafunguliwa ndani ya viunga vya nchi yetu. Mimi ni mwalimu lakini ninasomea somo la Kiswahili. Ukiangalia Kiswahili kwa sasa hivi imekuwa ni soko kubwa sana na ni soko ambalo linaangaliwa na nchi nyingi sana.
Je, sisi kama wasomi ambao tunasoma somo la Kiswahili tumejikitaje katika kuichangamkia hii fursa ya Kiswahili ili tuzifanye siasa zenye tija, ili tusiwe wabeba mabegi wa watu, ili tusiwe tusiitwe machawa. Tunapaswa kufanya siasa zenye tija. Tunapaswa kubadilika sisi kama wasomi, tufanye siasa za kisomi, tufanye siasa kwa maslahi mapana ya taifa letu, tuwe wazalendo. Ukifanya siasa yenye tija, wewe ni mzalendo nambari 1. Kwa sababu gani? Utafanya vile vitu ambavyo vitahitajika kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wanyonge. Mama anafanya kazi kubwa sana. Sisi vijana tukiungana na kuyasema na kuyasapoti na kuyaendeleza yale ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anayafanya, tutafika mbali. Moyo wa kizalendo. Tufanye siasa za kizalendo, tuache siasa za fitina, tuache siasa za kusemeana mabaya. Huko tumeshatoka. Sasa hivi watu wanataka hoja, watu wanataka kuona. Ndio kwa sababu serikali ya awamu ya sita inafanya mambo kwa kuonyesha. Tukisema tumejenga barabara, tunaonyesha barabara imejengwa. Tukisema mashule yamejengwa, tunaonyesha shule zimejengwa. Tukisema mabinti wananufaika na masuala ya mikopo, tunaonyesha Samia Scholarship. Mabinti wengi ambao wanasoma masuala ya science wamekuwa ni wanufaika wakubwa wa Samia Scholarship na bado zinaendelea. Tuwe ni wanasiasa, tuwe ni vijana ambao tunajifunza siasa zenye tija, siasa ambazo zitamkwamua hata yule Mtanzania wa hali ya chini.